Mheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo na mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya siasa tunapo karibia uchaguzi wa 2027. Sasa waziri wa Rais William Ruto ambaye anakaa katika baraza la mawaziri amegeuka na kutangaza kuwania kiti cha urais, na hutaamini. Katika kanda hii nitakueleza waziri huyu ni nani, kwa nini ametangaza kuwania kiti cha urais, na haya yote yanamaanisha nini. Hayo ndio naenda kuchanganua haswa kwa kanda hii. Naomba niweke sauti ya waziri huyu ambaye ni wa Rais William Ruto, tusikize vile anatangaza hadharani, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua haya yote yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa tunapokaribia uchaguzi wa 2027. Niweke hiyo sauti. Nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Without wasting your time, back to our analysis. Hii sauti ni waziri mmoja wa Rais William Ruto, tusikize, kisha baadaye nitawaambia jina lake, kisha baadaye nitachanganua. Tusikize.
I am telling you, niko na nia ya siku moja kuwa rais wa taifa la Kenya na Mungu ataniwezesha. Kwani iko nini? Ama nyinyi hamtaki wa la ilaha illallah asonge mbele, atasonga. Atasonga. And that is an aspiration and a dream of many people. Na
Sauti hiyo ni ya waziri wa madini humu nchini Ali Hassan Joho, ambaye aliingia serikalini wakati hayati Raila Odinga aliungana na William Ruto na kuunda serikali jumuishi. Ametangaza anatazamia kuwania kiti cha urais na siku moja atakuwa rais katika taifa la Kenya. Sasa tunajiuliza ni kivipi anaweza kuwania urais licha ya kuwa katika serikali ya Rais William Ruto ambaye anatafuta awamu nyingine kuchaguliwa kuwa rais kwa mara ya pili. Inawezekana? Haya yote yanamaanisha nini? Nataka sasa tuchanganue. Mbona Ali Hassan Joho ametangaza kuwania kiti cha urais? Point number 1, Deputy President position factor. Sasa ametangaza kuwania kiti cha urais ili Rais William Ruto amuone huyu nisipompanga mapema atawania kiti cha urais, atakuwa kwa debe kupambana na mimi. Sasa Joho huenda anamezea mate kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto. Na kuwa mgombea mwenza lazima ujitokeze na kusema uko tayari, unatosha kuwa rais, ili yule ambaye mko pamoja kama anawania kiti cha urais akuweke uwe mgombea mwenza wake. Siasa ni kujipanga. Siasa ni kutazama ama kuwa na macho ya kuona kule mbele zaidi ya hawa ambao mko nao pamoja. Umesikia mara nyingi Oburu Odinga, akina Gladys Wanga, akina Junet Mohamed wanasema lazima wanasimamisha wagombea wote wa viti zote, ila tu kile ambacho hawaendi kuwania ni kiti cha urais, lakini wanataka deputy president position, wanataka nafasi ya Professor Kindiki afukuzwe. Oburu Odinga anasema wanataka power. Joho ni mwana ODM ambaye aliingia serikalini baada ya kuamua kufanya kazi pamoja na ODM. Sasa anatangaza kuwania kiti cha urais ili awekwe mgombea mwenza wa Rais William Ruto. Point number 2, mbona anatangaza kuwania kiti cha urais? Number 2, ODM political party might endorse Ali Hassan Joho for presidency if the so-called broad-based government agreements fails, yani ikiwa ODM na UDA haiwezi kuenda kuwa na maelewano, ODM itajiondoa isimamishe mtu ambaye atawania kiti cha urais kupitia ODM na sio mwingine ila tu ni Ali Hassan Joho. Kwa nini? Sifuna ameondoka ODM, yuko upande huu mwingine. Sasa Oburu Odinga hawezi kuwania kiti cha urais, nafikiria hivyo. Sasa watasimamisha yule ambaye amekaa serikalini kama waziri ambaye ni Ali Hassan Joho. Sasa hizi ni vitisho ambazo zinatolewa ili ODM iwe considered. Hawawezi kuingia katika makubaliano kama Ruto hawezi kuwakabidhi nafasi ya pili. La sivyo Joho atasimama kuwania kiti cha urais. Kuna wale ambao watasema hakusema ni mwaka gani, lakini mazungumzo yanaonyesha mtazamo wake ni upi, na lazima kila mmoja aanze kujipanga na mapema kuhakikisha ya kwamba tunapofika mwakani ama mwaka ujao wa 2027 kila kitu kimeisha. Na mrengo wa upinzani unaendelea kujipanga upande huu mwingine, na Ruto anaendelea kujipanga kuchaguliwa tena, na ODM inaendelea kujipanga. Unajua ODM inaposimamisha mtu mwenye anawania kiti cha urais, hao wengine wanawania viti hizi zingine, iwe ni wakilishi wodi, iwe ni ubunge, iwe ni ugavana, iwe ni useneta, iwe ni wakilishi wa kina mama, iwe ni kiti chochote kile, wanakuwa na confidence, yani ujasiri wa kutosha kwamba tuko na yule ambaye anawania kiti cha urais, na haya yote yanasababisha chama cha kisiasa kuwa na nguvu zaidi. Lakini msipokuwa na mwaniaji wa kiti cha urais, watu hawawezi kuamini chama hicho. Hata yule ambaye anataka kuwania uwakilishi wodi hawezi kuwa anamezea mate tikiti ya chama cha ODM. Ndio maana tumeshuhudia hivi majuzi wengi wakikataa kutumia chama cha ODM kuwania viti wakati tulikuwa na chaguzi ndogo katika sehemu mbalimbali humu nchini, kwa sababu makali ya ODM yamedidimia. Na sasa kufufua chama cha ODM lazima mtu awe anawania kiti cha urais ili waone hawa wengine kama watakiamini chama hicho na kukitumia 2027. Na vyama vingi vya kisiasa ni biashara Kenya. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe na ukaweze kuwasha kengele ili wakati wowote ule tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.